Naam, mtazamaji wa Arise and Shine, ikiwa leo ni siku ya Alhamisi na tuko katika awamu ya mwisho kabisa ya maandalizi kuelekea mkesha mkubwa siku ya Ijumaa ambayo ni kesho, na kama unavyotazama hivi sasa maandalizi yamefika, ni katika awamu ya mwisho na watu tayari wamekwisha kujaa eneo hili la uwanja wa Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam. Ukitazama hapo katika picha hiyo, watu ni wengi tayari wameshakwisha kuingia. Leo ni Alhamisi na mkesha ni kesho siku ya Ijumaa. Ukitazama hapa watu wanaingia wakiwa na mizigo. Wacha niweze kuongea na mmoja hapa wakiwa wanafika kwa ajili ya kuweza kupokea upako kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Wacha tuongee na mama hapa. Naona umefika. Ni vizuri kusalimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Mba, natokea Ikwiriri.
Unatokea maeneo ya wapi?
Ya Ikwiriri Mbambe, kijiji cha Mbambe.
Ikwiriri, kijiji cha Mbambe. Umejuaje taarifa za Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer?
Nimejuaje? Nimejua tu, nilikuwa nasikia kwenye redio.
Kwenye redio huko Ikwiriri.
Eh.
Leo ni Alhamisi, umefika kwa sababu ya mkesha na kesho ndio Ijumaa. Unatarajia nini katika mkesha huu?
Na natarajia kuna kupokea.
Labda kupokea nini? Unahitaji mume, unahitaji biashara?
Nahitaji mahitaji mengi tu, naamini nitapokea.
Unamwambia nini basi yule ambaye anatazama na kesho ni mkesha? Unamwambia nini?
Namwambia amini tu, ainue tu kiwango cha imani.
Nilikuwa nimefungulia chaneli, baadaye ndo nikapata Arise and Shine, ndo nikaanza kumwangalia mtumishi Mwamposa. Kwa kweli amenitendea mambo mengi. Nilikuwa nadaiwa madeni mengi karibia kama milioni 7, lakini sasa hivi nimezipunguza, nafikiri nadaiwa kama milioni 1. Namshukuru Mungu wa Mwamposa.
Ni siku ya Alhamisi leo, umewahi mapema kabisa. Labda ni kitu gani ambacho unatarajia siku ya kesho, mkesha usiosahaulika?
Kwa kweli natarajia mambo makubwa kuyapata kwa upako huu, kwa kuhusu huu mkesha usiosahaulika, maana nipate mambo makubwa zaidi ya niliyotendewa. Namshukuru Mungu sana wa Mwamposa.
Neno moja kwa yule ambaye anakutazama hivi sasa.
Napenda kuwataarifu watu wa Bukoba, Bukoba vijijini, Bukoba mjini, wao wanafuatilia sana Mwamposa, maana Mwamposa anaponya, alafu anazuia watu wasiende tena kwa waganga tena. Watu wamjue Mungu, wajue maana ya Mungu ni nini na Mungu anavyoponya na upendo wa Mungu ulivyo. Maana ukishamjua Yesu mambo mengi unafurahia uzuri wa Yesu. Kwa hiyo nawashauri waache masuala ya kiganga na kuamini vitu ambavyo havimpendezi Mungu, wampende Yesu.
Karibu sana, wai kiti chako cha upako. Na mtazamaji, kama jinsi ambavyo unatazama kutoka Bukoba huyo, watu ni wengi. Leo ni siku ya Alhamis, kesho ndio mkesha, siku ya Ijumaa. Unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wamewahi. Kwa hiyo wewe ambao uko nyumbani hivi sasa unatakiwa kuweza kuwahi mapema sana ili uweze kupata nafasi. Vyombo tayari vimeshafungwa, stage imekamilika, kila kitu kiko sawa, ulinzi uko sawa. Kwa hivyo popote pale ambapo unatazama picha hii, hakikisha kabisa siku ya kesho unawahi mapema, kwa sababu leo ni Alhamis na watu tayari wameshakwisha kujaa. Sasa kesho unatakiwa uwahi mapema kabisa ili kuweza kuwahi kiti chako mapema. Hii ni Arise and Shine. Kumbuka huu ni mkesha mkubwa usiosahaulika. Chako ni chako. Asante na endelea kufuatilia Arise and Shine.
Mkesha huu wa maajabu usiosahaulika utafanyika Ijumaa ya tarehe 5 mwezi wa 7 katika uwanja wa Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Ni kuanzia saa 2 kamili usiku hadi saa 12 kamili asubuhi. Usipange kukosa. Watu wa dini zote mnakaribishwa.